Mahali na bahati mbaya. Ukiona mimi ni kwa serikali, najua mahali serikali inapeleka watu. Ukiona mimi napiga serikali, najua mahali serikali because napiga serikali. Niliwaambia watu wa one term hawa. Hawa watu wa one term, hakuna mahali wanaenda Kenya hii. Saa hii umesikia leo Sifuna kumbe alikuwa na chama yake. Sijui chama sijui inaitwa nini?
CBC.
Sijui PP, sijui what. Mimi nataka niambie nyinyi Waluhya. Pale Western ndio tuko na chama 1022 political party.
Kuna jamaa angalia story kina Chabo.
Tuko na Ford Kenya, tuko na DAP, tuko na chama mingi pale Western Kenya. Kwani hamutushana chama? Sasa hii juzi mlifungua ingine, mtaenda nao wapi? Mimi nataka niwaambie wale kutoka pale Western Kenya. Chama ambayo iko Western Kenya ni chama cha ODM. Hizo vizo takataka yote tutapeleka na maji huko Lake Victoria. Fwa!
Ziende na maji.
Mimi niliwaambia hapa, hii Sifuna alianza kusumbua Raila wakati bado alikuwa hai. Na alikuwa na mpango ya kufungua chama yake. Because alijua baba ameshapea kazi ya senator, amekula miaka 5, ameiba pesa wa ODM, amekuwa secretary general wa ODM miaka 8. So alishaanza kuiba pesa, alikuwa anaanza kusumbua baba Nairobi. Mimi nataka niwaambie Waluhya, saa hii ndio wakati ambayo nyinyi mnataka mkuwe president. Sasa mbaki na Waluhya wabaki na miaka 6 peke yake. Na Waluhya walose president na nini? Na mapua. Na sisi kama Wajaluo tunaambia nyinyi kila siku hapo. Waluhya wamesema na Wajaluo from independent. Na sasa baba alikufa, kama mlikuwa mnasaidia sisi kupeleka baba Ikulu. Baba haku succeed. Lakini saa hii kuna wakora wameingia katikati yenu, ameanza kuharibu nyinyi, ati bado mnaenda si one term, mnapiga William Samoei Ruto, na huyo Ruto ndiye atakuja kwa sababu ndugu mtoto yenu akuwe president.
Ongeza sauti.
Mimi si ati support William Samoei Ruto hata kwa sababu mimi ni Mjaluo.
Ongeza sauti.
Mimi ni support William Samoei Ruto because kitu ambaye anafanyia wananchi.
Ni connect.
Na mimi sikumpigia kura. Hii ndio mara yangu ya kwanza 2027 nitampigia.
Nipigie Ruto debe hapa. Ruto nyaka dhi nyime bwana.
Wakati naweka hebu kama MCA, nawekea bunge yangu ambayo nitasimama naye na Ruto. Kwanza nitaanza na Ruto. Ndio niweke yangu pale chini. Because tunataka mabadiliko hii Kenya. So mimi nataka niambie ndugu zangu Waluhya wasemeji. Tunatoka nayo pale border, pale Luo Nyanza na Western. Hakuna siku yoyote ambayo ulisikia Mjaluo amepigana na Mluhya kwa border. Lakini saa hii nyinyi ndio mnapatikana, nyinyi ndio very cheap kutumika kwa politics ya Kenya hii. Mimi nataka niwaambie Waluhya, lazima nyinyi ndio msupport hii serikali na nguvu zaidi hata kuliko Wajaluo. Because nyinyi ndio mko tunataka kwa support nyinyi Mluhya moja ambaye mtatupea akuwe president. So mimi nataka niambie wale viongozi wote ambao wanapinga serikali. George Natembeya, Sifuna, najua Sifuna amepewa pesa na Uhuru Kenyatta. Yuko amepewa pesa. Na kuna pesa mingi anaweza kula mpaka kufe. Yeah. Amepewa pesa na Uhuru Kenyatta, pesa hata kama amekaa tu kwa nyumba anakaa analala, anatembea kidogo, anakula mpaka kufe.
Choyo.
Lakini hiyo pesa sasa nataka kuja kuchokora nayo kichwa yenu. Bwana Waluhya, tutumie akili yetu. Tutumie akili yenu. Mimi kama Mjaluo, mimi sitakubali Waluhya wanaharibika na mimi naangalia.
Na ni mashemeji.
Because hao watu masemeji tumetaka nao mbali zaidi. Kama muwezi badilika, my friend, mimi kama engineer mimi nitakuja hapo nitawatandika baya sana. Ya mwisho, nimesikia ati Sunday mko na rally Kisumu.
Wawezi.
Mimi kesho nitatravel usiku. Hiyo rally ya Kisumu tutaharibu. Hiyo rally ya Kisumu, my friend, tutaharibu. Saa hii ni saa maendeleo, hatutaki rally yoyote pale Kisumu County. Hapo ndio inatokea pale. Na sisi kampeni jaanza. Hata hii rally ya Kinobura anaenda pale huko Mombasa hatutaki. Nyinyi nataka ngoja kidogo speaker. Dakika moja.
Tulia. Wewe ni one time, tulia.
Nyinyi tunataka maendeleo. Hao viongozi wanatembea Kenya walichaguliwa na wananchi. Saa hii wananchi wako na shida, shule inafunguliwa next week, lakini bado na mangamanga. Rally ya Kisumu hakuna. Na kama wewe ni mtu wa one term unataka kuenda Kisumu rally, my friend, enda at your own risk.
Sema mara ya pili.
Because kama mtakuwa na rally, musiweke tende yote. Because hiyo tent hautapata hapo.
Utatoroka nayo mbio mbaya sana.
Rudia.
So msijaribu. Pale Kisumu kwa tutaki upuzi. Kisumu mkuja kufanya upuzi hapa Nairobi mambo kambani hapa. Thank you.